Mimba hujapata.
We, mimba ni ya Kanyare.
Si utambi, ni mimba ya Kanya. Uwi,
Waambie ndo hata Kanyari pia.
Mimba ni ya Kanyari.
Sasa hapa mimi nikae, Kanyare ni kama analala na Naipei. Mimi hata nguvu za kiume ziliisha zamani. Mimi sijui hata nini nimewahi kuwa na feeling. Mimi I don't have those feelings. Feelings zangu ninakuwa na feelings za nguvu za kiume, lakini feeling ya kule pesa itatoka. Tusaidie wamama wazee wale wanataka sha na wale wako na mashida. Hiyo ndio inanisumbua.
Hallelujah. Yes.
Sema hivyo.
Amen.
Wewe umeisikia Kanyare akiwa na skando ya wanawake? No. Lini? Isipokuwa yeye moja nilikuwa nimewekelewa eti nilishika mama moja matiti.
Sio tambi, ni mimba. Mashallah. Shamaliza hii. Allah. Bibi ya Kanyari ndio huyu. Ashanipea mimba. Ngeni malizeni ndio hapa. And she's pregnant once again. Ha! Paka ya msituni imepata mimba, wewe hujapata.
Mimba ni ya Kanyare. Breaking news guys. So Marion Naipei ameconfirm mwenyewe hivi ako na pregnancy na mimba yenyewe ni ya nani? Ni ya Pastor Kanyare. Hey, guys, kujeni hapa sasa. Kujeni hapa msikie maneno. So nataka utulie, watch hii video polepole. Kama umezoea kuskip hii na hii, usiskip na usitokee katikati, kwa sababu hapa kuna kitu nataka tuchunguze na nikuambie ni nini hii inaendelea, kwa sababu si kawaida. So Marion Naipei amekuwa kwa life. Amekuwa kwa life yake. Wakati amekuwa kwa life yake, unajua wanasemanga aje, watu wao wanaona kitu ambaye wewe huoni. Kuna watu wengi wao wanaona kitu na wanajua hey, hapa si kawaida.
Now today I have a present for my one and only Naipei.
Hallelujah. I'm so grateful. Before I pay he, Daddy bought me a phone. This is courtesy of him. This is courtesy of him. Ali promise atanunua simu. This is courtesy of Daddy and I'm really grateful. Leo tena nimepewa maua. Sijapata gift mimi. No one has remembered me isipokuwa Daddy. And this is true love. True love. Daddy, may God bless you.
So kuna mtu amekuja pale hivyo akampandisha, na huyo mtu akakuja akaona aje, hapana, hii tumbo ya Marion yenye anaficha si ya kawaida. Akaambia Marion simama. Marion akasimama akaanza kudance. Huyu jamaa akauliza Marion aje, Marion uko na hiyo tumbo kwa nini kubwa hivyo? Haikuangi hivyo. Kwani unataka kusema kwa Kanyare unalishwa aje vizuri? Marion kwa sababu ya ulevi yake, niliwaambia huyu msichana kitu hajawahi acha ni pombe. Na hiyo ndio ilikuwa agreement yake ya kurudi kwa nani? Kwa Pastor Kanyare, na hajawahi acha pombe. So Marion alikuwa amekunywa pombe zake, akaamua akastukia ameropoka, amesema aje, niko na ball. Akaulizwa ball ni ya nani? Mimba ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Opande ama ni ya nani? Ya James Opande ama ni ya nani? Ama ni ya Mosiria ama ni ya Tumbili? Kwa sababu wao ndio watu mitimiti na hao hapo hapo tukaona nini nini. So ni nani, mimba ni ya nani? Huyu Marion mwenyewe kwa mdomo yake venye mmemsikia hapo akisema, akasema mimba ni ya Kanyare. Wakumeze wameze, wakutema wateme. So guys, nilikuambia na niliwaambia hapo nyuma nyuma. Niliwaambia watu wakakuja wakaniambia oh big nini, nikamwambia mimi sisemangi kitu ambaye sina evidence, sisemangi kitu ambaye haihappen, sisemangi kitu ambaye haitokei. Nikawaambia vizuri Kanyare anakula huyu Marion. Niliwaambia hapo na nikawaambia Kanyare na Marion kuna kitu inaendelea na si kawaida, si ati ni ile eti watu wanasema nini nini bla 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 bla. Hata Kanyare mwenyewe akakuja akajitetea hapo, oh sijui nini, watu wanasema mimi niko na Marion na mimi sina Marion nini nini, lakini tukajua kuna kitu inaendelea. Hata siku ya Valentine ilibaki hivi kidogo niongee niseme hapana, hiyo kitu si kawaida. Ikakuwaje? Tell me why Kanyare akakataa kupea nini? Kupea watoto wake, kuishia hata watoto wake happy Valentine's Day, kwa sababu Valentine's Day inakuanga ni ya wapenzi peke yake, inakuanga hata mtu anaweza wishia mzazi yake as long as mtu ambaye unampenda. Unaweza muishia Valentine, iwe ni mtoto, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, you are free and unaweza muishia Valentine's Day. But Kanyare hiyo siku hakuposti hata watoto wake awawishie Valentine's Day. Instead alikuja pale hivyo akapea Marion maua.
Akapea Marion maua na akamuintroduce aje ati niko na gift hapa, niko na zawadi ya one and the only my girl, my beautiful girl Marion Naipei. Akampatia maua ya Valentine, akamwishia maua ya Valentine. Nikasema ai, hii kitu si kawaida. Hii kitu si kawaida. Nikapigia mtu wangu wa ground nikamuuliza, we, hiyo ni nini unaona huko inaendelea? Akaniambia ni venye kuna kuanga hao watu wako into a deep deep relationship yenye uwezi watoa pale hivyo. Uwezi watoa pale hivyo, ni either umeze ama uteme kama unataka. Unaona? So leo Marion kenye imeshangaisha leo, na nakwambianga hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama kitu inaitwa, yani hakuna kitu inakuanga mzuri kwa upande ya watu wa kutoa siri kama pombe. Juu pombe inanga siri yoyote. So Marion anapigwa vikombe yake akastukia ameropoka, mimba ni ya nani? Ya Kanyare. Mimba ni ya Kanyare. Watu wakabaki kustuka kwa live. Live yenye ilikuwa na watu more than 3000 wako wana watch. Mpaka mwenyewe akastuka akasema, "Ah, ah, ah, ni nini hiyo nimesema?" Lakini people already watu walikuwa washa record, ma DCI wa online walikuwa washa record. So unashindwa. Marion amekaa na Kanyare muda gani ndo ako na boli ya Kanyare? Eh? Amuoni kitu hapo kama ni fishy fishy. Unajua hata kama Kanyare huwa anasaidia, hata kama Kanyare huwa anapita na hao wasichana anawaleta pale hivyo, lakini raundi hii kitakuja kimurambe enye hata wewe saidia msichana mwingine. Sababu saa hizi, Yeye na Marion ako na mimba yake. Na hiyo ndio kitu ilifanya Marion akarudishwa pale hivyo. Mnakumbuka Kanyare akiita Marion paka ya msituni? Akimuita paka ya msituni sababu alikuwa ashamfukuza, ashaanza kukosana, ameona huyu ni tofauti na hao wengine. Unajua kina Manzi wa Nairobi waliletewa kwa Kanyare na wakapangwa wakapangika, lakini Marion alifika pale apangiki. Marion yeye anajipanga. So wakakosana na Kanyare pale hivyo mpaka Kanyare ndo akapostinga akasema paka ya msituni wache iende msitu maana nimechoka. Kidogo kidogo hivi Marion akampigia akamwambia, we, mimi kunifukuza hapa sibanduki. Kwa nini? Niko na mimba yako, upendo sipende narudi ama nimwage mtama mapema. Mapema. Ndio ikabidi Marion akarudi pale hivyo. Unaona? Na the moment the Sunday yenye alirudi, the same Sunday Marion, Kanyare aka make sure amedanganya Tash, ameleta watoto wa Betty Bayo pale hivyo, akawa introduce kwa Marion. Akaambia mnaona huyu ndo Marion. Alafu mkumbuke tukianza hii mwaka vizuri, kila Sunday Kanyare alikuwa lazima aseme anatafuta nini? Anatafuta bibi. But tangu apatane na Marion, hakuna siku Kanyare ushawahi msikia tena akienda akihojiwa pale hivyo mahali alikuwa anaitwanga anahojiwa, akaongelea story tena ati yeye anatafuta mwanamke hii mwaka ya kuoa. Sababu gani? Marion alishamplug akamwambia kona ball. Lakini Kanyare anafaa atumie ubongo sasa raundi, aache kutumia maji. Sababu gani? Huyu Marion amekuwa na James Opande ni mwezi gani? Si ni Disemba tu. Ni Disemba I think hata haijapita miezi mbili, lakini inakuwaje saizi ako na mimba ya miezi 3? Mimba ya miezi 3, kwani walijuana na Kanyare before apatane na Opande? Sababu utapata, unaona nani wakati alijitoa Geoffrey Mosiria alijitoa kwa hiyo ngori kwa sababu gani? Alirealize huyu msichana maybe kuna kitu inaendelea. Huyu msichana ndo maana atembee hivyo hivyo uchi uchi bila kitu yoyote. Alikuwa anatafuta mwanaume yote mwenye tamaa, mwenye ataruka na yeye amwekelee hiyo mimba ni ya mtu fulani. Akakosa kwa James Opande ikabonzi. Akakuja kwa kina Tumbili kwa Geoffrey Mosiria ikabonzi. Akapata pale Kanyare ako na manja zake na ofisile yake, akamweka box, akamuingisha box hivyo hivyo. Unaona? Na hivyo ndo kumeumana. So saizi Marion ameannounce kigafula. Hiyo hata hakuna mwenye alikuwa amejipanga. Hata saizi Kanyare mali yako anastuka, wa. Wewe na wewe tumesema tufiche siri, tumeambiana hii baki siri yetu wawili, mtu yote asijue. Saizi usharopoka, ushatema kila kitu, ushaambia public yote, watu washa record, washaziposti pale hivyo, ukiropoka ukisema uko na mimba yangu. Na hiyo kitu ilikuwa ni siri sana. Ilikuwa ni siri sana mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nimepigiwa simu. Nilikuwa nimepigiwa simu nikaambiwa, we, hiyo kitu umesikia usiwahi sema. Sababu mimi naongeanga, mimi niko na mtu kwa ground sana sana na najuanga kila kitu. So na ndio maana unaona siku hizi kwa Kanyare everything imechange, kila kitu imechange tu mara moja tu vile. Nani ndo alikuwa favorite? Anaitwa nani? Kawira alikuwa favorite ya Kanyare. Saizi ni Naipei anabebwa na hiyo kurusa. Saizi ni Naipei anaishi na Kanyare kwa nyumba moja. Unaona? Saizi ni Naipei anaishi na Kanyare kwa nyumba moja. Saizi ni Kanyare analipia mtoto wa Naipei shule.
Vitu imechange tu hivi mara moja tu hivi ghafla, na ndio maana unaona mpaka nani anaanza kuchanganyikiwa, ile pressure ako naye na ile nini ako naye, ile siri anataka ifichike isionekane, ndio maana unaona anaanza kuchanganyikiwa. Juzi tu tumemuona amekuja hapa akasema aje, Watu wangu, mimi nawaambianga mtu muongo ni muongo na juangi kuficha uongo. Sababu Kanyare anasahau ni yeye alituambia wakati ya mazishi ya ex wake alichangiwanga 1 million.
My ex-wife Betty Bayo anakufa na mimi nilichangiwa ni kama mimi bwana yake. Nilipewa 1 million na watu. When Betty Bayo died, watu waliflood kwa hii kanisa. Na si kufanya harambee, maana sio mimi nimekufiwa. Kusema kweli alikuwa bibi yangu lakini ex-wife. Watu walinipatia 2 million. Pole pastor, pole pastor.
Mnakumbuka? Na hiyo 1 million ilisema mara kadhaa. Haya, akasema wakati alipewa hiyo 1 million aliitishwanga wakati ya mazishi, akasema aje, wacha tu poleni, nataka niguzie tu hii reference. Kuna point nawapeleka pale hivyo, nataka tu niguzie hii kamada ndo muelewe vizuri. So wakati alichangiwanga hiyo 1 million alikuwa anafaa afanye nini? Kwa sababu alikuwa amekatazwa afanye candle lighting huko kwake ama afanye mchango yoyote huko kwake. Akasema anafanya hiyo mchango na alete yote wapi? Kwa kitabu ya mazishi. Lakini wakati jamaa alisanya hiyo pesa hakuleta. Akaelezea vizuri, nimepata 1 million lakini nimelipia watoto shule. Unaona? Ikakuja ikahappen tena wakati shule imefunguliwa, akasahau alikuwa amesema alilipia watoto shule, akasema ati nimelipia watoto. Alisema kwanza amewalipia watoto shule ya mwaka mzima, akakuja akajisahau tena wakati shule imefunguliwa, ati yeye guys sijui nini nimelipa shule ya miezi ya term moja, so nini nini. So watu wakajiuliza, na wewe si ulisema ile pesa ulichangia ulipeleka kwa shule, so wewe uliosha watu? Akakuja hata wiki tatu hii kupita, akakuja akaropoka kwa kanisa akasema, he, mnajua nini? Mimi nilichangiwa pesa mpaka nikastuka, ni kama ni mimi nimefiwa. Nikawa ni mimi nimefiwa. Yaani walinichangia pesa mpaka wanasahau ni ex wangu. Nilichangiwa 1 million na nikakula yote. Juu aliulizwa pale na nani ilienda wapi? Akasema nilikula yote yote. 1 million. So akasema akamention 1 million mara mbili, mara mbili. Juzi hata siku mbili ijepita. Kwa hii mkutano anakuwa naye hapa katikati. Amekuja akasema aje ati wakati dada yake alikufa, dada yake ya tumbo moja hakuchangiwa kitu. Mnakumbuka ule dada yake alikuwa anaitwa nani sijui Wahu, mwenye aliuawanga na ule jamaa mwenye alikuwa anakoningi mademu akamchinja. Unakumbuka? So wakati dada yake alikufa anasema aje hakuchangiwa kitu pale hivyo, lakini wakati ex wake alikufa alichangiwa 2 million. 2 million. So 1 million, 2 million. Unaona? Huyu jamaa ako confused. Huyu jamaa ako confused na ako na uongo fulani yenye mpaka ijulikane. Ndio nawaambianga tu kila wakati nawaambianga. Mimi si ati napingananga na Kanyare sana, si ati namchukia sana, si ati namuingilia sana. Kanyare is a good man. Kanyare ni mtu mzuri, anasaidia watu, ako na roho ya kusaidia, ako na roho ya kunini, yani ni jamaa anasaidia watu wengi. Ukiwa na shida anakusaidia, ni mtu ako na roho safi, roho nyepesi. Lakini shida tu ni kauongo kadogo anakuanga naye ajiachilia. Kaukora tu kidogo ndo anakuanga naye. Na hiyo kaukora kidogo ndo inalekanga Kanyare wapi? Kwa maproblem, kwa mashida. Hiyo huruma kidogo yenye ako naye ndo inamuweka kwa shida. Kwa sababu gani? Saizi analeta hao watu kwa kanisa. Tunasema yes, tukatai kanisa ama wokovu, kanisa inakuanga wenye dhambi. Huwa na unakuja kwa kanisa kama ni mwenye dhambi, but si ati unaenda na unaendelea na dhambi. You come na unakam kama umekubali kuchange, si ndio? So hawa kina Naipei na kina nani na kina Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi kwanza nimemuona jana akiwa live anachana miraa vibaya sana, anakula mogoka mbaya sana. Hatusemi sijui mogoka ni dhambi nini, lakini somehow wanaharibia hii kanisa, wanaendelea kuipaka matope zaidi. Sababu Kanyare anaonyeshana anajaribu kusaidia hawa watu wa change, unaona, but at the same time hao watu wanajaribu kusaidiwa ndio wanaendelea kumpaka mafuta matope zaidi, alafu anapatana sasa na magaidi wenye wanamuexpose. Sasa saizi Naipei anasema ako na mimba ya Kanyare. Guys, to calculate. Naipei kukaa kwa Kanyare kama amemaliza sana ni mwezi, kama ameenda sana ni mwezi ama miezi mbili. Haya, wakati alipatana na Opande ya kulala naye. Sasa hii mimba yenye Naipei ako naye ni ya nani? Hii inasemekana ni miezi 3.
So huende ikawa huyo msichana hata the reason aende kwa klabu kuanza kutembea namna hiyo, alikuwa anatafuta mtu wa kumwekelea hii mimba, na sababu Kanyare afikiriangi na huruma zake, yeye ameamua tu kukubali kubeba mzigo. Anyway, congratulations kama ni yenyu, kama si yenyu wacha tusijudge sana kwa sababu nyinyi ndio mnajua. Maybe mlijuana hata before social media, unaona? Pengine mlijuania nyuma ya tent huko hivyo. So ni kukuja tu hapa ilikuwa ni njia ya kukuja kujileta kwa line, kukuja wanasema nini? Kukutambulisha sasa rasmi. Unaona? So anyway, congratulations Naipei, na tuko na new mother in town, Marion Naipei. So karibu anze kutuchapia mavlog zapo za mimba tuziwatch. Thank you so much guys manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Kama hujafinya subscription, naomba subscribe sai sai. Piga subscription alafu weka like na maoni yako pale kwa comment section, itakuwa poa tu sana. Mimi nawapenda sana and every day naombea God manze awa bless na awa keep safe. Until the next time, bye bye. Peace.